Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za asubuhi. Katika siku ya leo nimefika moja kwa moja kwenye kitongoji cha Kitama kinachopatikana kwenye kijiji cha Minyembe, kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambapo tumepokea taarifa ya mtoto mdogo kulawitiwa na kuharibiwa vibaya sehemu zake za siri. Tumefika moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kujionea tukio hili lilikuwaje ama kupata undani wa taarifa hii. Kabla ya yote ni kukumbushe kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Karibu.
Naitwa Salma nakaa Kitama hapa.
Tuambie, umepataje taarifa hii ya tukio?
Taarifa ya tukio kiukweli, mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka kidogo, nilienda kwenye ming'oko. Niliporudi nikapata tukio, nikamuuliza mdogo wangu mama ameenda wapi? Akasema mama ameenda hospitali. Hospitali huko mwili umemzidia, akasema hamna, mtoto amebakwa. Akaingia ndani, alipoingia ndani akaanza kufanya vile vitendo. Alipomuingilia kiukweli, amemuingilia njia sio, amemuingilia kwa nyuma. Kiukweli mtoto amemuumiza. Ndio hivyo.
Unaeje huyu mtoto?
Mtoto ni ndugu yangu, na aliyofanya tukio na yeye ni ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna mahusiano gani kati ya huyu ambaye amefanya tukio na aliyofanyiwa?
Mama mkubwa na mdogo. Kuzaliwa mama huyu hapa, akaja mamake yeye aliyofanya tukio.
Kwa hiyo amemfanyia mdogo wake.
Mimi naitwa Zula Hamisi Litayo, nakaa hapa hapa Kitama, mkewe Nzee Pesa. Nimesikia mtoto yeye analia, baada ya kuangalia kuja akasema mtoto wamembaka. Tukija kumwangalia tunakuta ameumia katika siri.
Ameumia sana.
Ameumia sana.
Na ni mtoto hapa hapa kijijini.
Mtoto hapa hapa shemeji yake mwenyewe. Kuzaliwa bibi huyu, kuzaliwa mama yake huyo, mama mmoja baba mmoja.
Kwa hiyo wewe umelipokeaje tukio hili kama mama?
Amefanya mbaya. Sio mtu wa kufanya hivyo, kumfanya ndugu yake.
Kwa jina ninaitwa Sabina Samueli, mkaaji wa Minyembe, kitongoji cha Kitama.
Tuambie, tukio hili lilitokea wakati uko wapi na umepataje taarifa zake?
Mimi nilikuwa shambani, baada ya kurudi nikasikia mjukuu wako amebakwa. Kukimbia kukimbilia hapa nikamkuta mtoto ameharibika. Tukafanya mpango tukampeleka zahanati, kurudi kule afisa mtendaji akasema chukueni karatasi muende polisi paka Ligula. Ndio ikafanyika hivi.
Kwa jina naitwa Idrisa Musa Mchenje, mwenyekiti wa kitongoji wa Kitama, mtaa wa Kitama.
Sawa, tuambie mwenyekiti, taarifa hii ya mtoto kulawitiwa imefika ofisini kwako?
Hii hapa mimi kwangu haijawahi kufika.
Lakini unayo kama mwenyekiti?
Ninayo kwa kuwa mimi naishi hapa hapa, majukumu hayo ninayo.
Umewahi kuja kuifuatilia pengine na kuja kuwapa pole na kuwaona hawa wahusika?
Kuwapa pole nimewahi kufika hapa tangu siku ile ile kwenye majira ya saa 3 usiku.
Matukio kama haya yamekuwa yakitokea tokea kwenye kitongoji chako?
Matokeo kama haya bado hayajaanza kutokea, hii ndio awamu ya kwanza.
Baada ya kutoka katika eneo la tukio, Faida Online TV tumebisha hodi katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ili kupata uthibitisho wa taarifa hii.
Mwaka 2022 majira ya saa 5 asubuhi huko kijiji cha Maliembe, kata ya Moma, wilaya ya Mtwara, mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 13 alimlawiti mwenye umri wa miaka 2. Alimlaghai, akamwingiza chumbani kwake, akamvua nguo kisha kumlawiti. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano na atafikishwa mahakamani mara tu uchunguzi utakapokamilika. Asanteni kwa kunisikiliza.